Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionaye katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: huduma ya afya kwa wote ni zaidi ya kuwa na bima, yasema WHO. Licha ya mzozo kwao, DRC bado yaendelea kukirimu wakimbizi wengine. Kampeni ya mshikamano kwa wakimbizi ya ng'oa nanga leo, yasema UNHCR. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo Ijumaa tarehe 6 mwezi Aprili kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman na tuanze habari zetu. Huduma ya afya kwa wote ambayo ni kauli mbiu ya siku ya afya duniani mwaka huu ni zaidi ya kuwa na bima, lasema shirika la afya ulimwenguni WHO. Taarifa kamili na Flora Nducha.
Shirika hilo limesema kuna baadhi ya nchi zimepiga hatua kubwa katika kuelekea utimizaji wa lengo la afya kwa wote kwa kuzingatia ajenda ya maendeleo endelevu ya SDGs ya mwaka 2030. Lakini hata hivyo limesema bado nusu ya watu wote duniani hawawezi kumudu kupata huduma za afya wanazozihitaji. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema endapo nchi zinataka kutimiza lengo hilo ifikapo 2030, basi itabidi watu bilioni 1 wafaidike na huduma ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2023, la sivyo lengo hilo halitotimia. Amesisitiza kuwa hakuna mtu anayestahili kuchagua kati ya kununua dawa au kununua chakula. Naye Dr. Hilary Kipruto wa WHO nchini Kenya amekumbusha kwamba huduma kwa wote si kitu kimoja.
Lazima tuangalie kuwa sio bima ya afya tu, tunaangalia mambo ya kuwepo kwa huduma karibu na watu ambayo inaistahili, kwa sababu tuko na levels tofauti, health center, dispensary, hospital mpaka referral.
Na hivyo ameshauri
itabidi labda serikali ianze kuweka pia hela zaidi katika sekta ya afya, kuwe na zile mkakati ambayo zinafuatwa katika national level na katika zile county level, na tuwe na system ya kuweze kujipima, tuone tuna progress namna gani.
Umoja wa Mataifa umejionea miradi dhahiri ya kilimo, ufugaji na biashara inayotekelezwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakimbizi wanaotoka nchi jirani. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Filippo Grandi ambaye ni kamishna mkuu wa wakimbizi kwenye Umoja wa Mataifa ameshuhudia hayo huko Kinshasa, DRC wakati wa ziara yake ya siku 4 anayohitimisha leo.
Nimetembelea mradi ulioanzishwa hapa Kinshasa na shirika la SSV kwa lengo la kusaidia wakimbizi. Kuna wakimbizi 800 pekee hapa Kinshasa kutoka nchi jirani, na hapa wanahamasishwa kujiongeza na kujiwezesha. Wameanzisha biashara ndogo na masoko ya mikakati ambayo inawezesha kujisaidia.
Grandi ambaye anaongoza shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR akazungumzia umuhimu wa hatua hii.
Miradi hii ni ishara pia ya jitihada za nchi hii ya kusaidia wakimbizi kwa kuwapatia fursa ya kuweka katika kipindi ambacho wanahitaji kujikwamua na kwa kuwa hawawezi kurejea makwao. Leo Ijumaa, kama ada yetu, tutakuletea neno la wiki. Je, wafahamu neno simu lina maana ngapi? Basi ungana na mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA, akifafanua. Usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR leo Ijumaa limezindua rasmi ziara itakayofika kila kona ya dunia kuonyesha mshikamano wa wakimbizi. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Shirika hilo linasema lengo kuu la ziara hiyo ni kuelimisha na kuchagiza umma kuchukua hatua kwa ajili ya watu waliolazimika kukimbia mizozo au mateso. Ziara hiyo Ikipatiwa jina la kampeni ya kimtandao #WithRefugees, inaanzia kwenye kambi ya wakimbizi ya Zaatari nchini Jordan inayowahifadhi wakimbizi 79,000 kutoka Syria, ikiambatana na michezo mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya michezo kwa lengo la amani na maendeleo. Kwa mujibu wa mkuu wa kampeni Le Foster, matukio hayo na mabalozi wema wa UNHCR kuchukua hatua kutawafanya watu kuonyesha mshikamano na kujali kwao kuhusu wakimbizi, kwani kila hatua inayochukuliwa ni muhimu. Matukio mengine yaliyopangwa katika ziara hiyo ya kimataifa ni pamoja na maonyesho ya mavazi yatakayofanyika Chicago, yakijumuisha mavazi yatokanayo na vitambaa vilivyotengenezwa na wakimbizi nchini Kenya, mechi ya wakimbizi ya mpira wa miguu nchini Ireland, maonyesho ya picha mjini Paris, juma zima la matukio mbalimbali ya uelimishaji kisiwani Jeju, Korea Kusini, na mashindano ya judo na tamasha nchini Afrika Kusini. Na ziara itafunga pazia Oktoba mosi kwenye sherehe za tuzo ya wakimbizi ya Nansen inayotolewa na UNHCR mjini Geneva, Uswisi.
Na sasa ni neno la wiki. Namleta kwenu mchambuzi wetu kutoka BAKITA Onni Sigalla kwa uchambuzi wa neno simu. Karibu.
Kwanza, simu ni chombo kinachotumika kupelekea au kupokelea mawimbi ya sauti, na hii ndio simu ambayo mara nyingi watu wanatembea nazo mkononi na kuwa nazo. Lakini maana ya pili ni ujumbe au habari zinazopokelewa. Tumezoea kusikia simu ya upepo. Ya tatu ni ujumbe au habari inayopokelewa kwa kutumia mitambo maalum kama vile Telegram au fakisi. Lakini maana ambayo watu wengi sana hawaielewi ya simu, hawa ni samaki wadogo jamii ya dagaa, na watu wengi wanaokaa jirani na bahari au maziwa wanafahamu aina hii jamii ya dagaa.
Na kwa neno hilo la wiki ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo juma lijalo kwa habari nyingine kutoka Umoja wa Mataifa. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.